Kanali Ali Mahfoudh alikuwa ni mzalendo mkubwa wa nchi ya Tanzania pamoja na Afrika. Uzalendo wa Ali Mahfoudh kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla hauna kifani. Alikuwa ni mjamaa wa dhati wa kuipigania nchi yake ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mzalendo huyu Kanali Ali Mahfoudh, kwani alishawahi kupewa medali iliyotolewa na Rais Yoweri Museveni wa nchi ya Uganda kwa niaba ya watu wa Uganda, ikiwa ni shukrani yao kwake baada ya kuwasaidia kwa kiasi kikubwa. Kanali Ali Mahfoudh alisaidia kimkakati katika mapambano ya msituni yaliyomuingiza madarakani ambaye ni Rais Yoweri Museveni wa Uganda mwaka 1986. Mara baada ya uhuru wa Msumbiji, Mahfoudh alikuwa mshauri mkuu wa mambo ya kijeshi wa Rais Samora Machel na pia Rais Joaquim Chissano. Mahfoudh alishiriki katika vita kwa kila namna katika operation na kuwatandika risasi waasi vibaraka wa Renamo. Mara baada ya kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahfoudh alijiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na kuwa mkurugenzi wa operation na mafunzo ya jeshi hilo. Kuanzia mwaka 1964 mpaka mwaka 1972, miongoni mwa operesheni nzito alizoziendesha Bwana Mahfoudh ni ukombozi wa Afrika, zikiwemo nchi za Msumbiji, Angola, Zimbabwe na nyingine nyingi. Mahfoudh pamoja na Jenerali Yusuf Himidi wakawa viongozi wa Jeshi la Ukombozi la Zanzibar, yani Zanzibar Liberation Army, chini ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar ya Rais Abeid Amani Karume wa ASP na AM Babu wa chama cha Umma Party, chama ambacho kilifutwa baada ya kuunganishwa na ASP. Mahfoudh ni mmoja wa watu muhimu sana katika historia ya mapinduzi ya Zanzibar. Yeye na makomredi wenzake wa chama cha kijamaa cha Umma Party waliyapa taswira ya mapambano ya kikabila, kimadaraka, kirangi iliyotolewa na wanamapinduzi wa chama cha ASP, yani Afro Shirazi Party. Kanali Ali Mahfoudh alikuwa mzalendo wa taifa hili, mjamaa wa Afrika. Yeye pamoja na nduguze Dr. Salim Ahmed Salim na Balozi Ali Mohamed Foum walikuwa Watanzania wa mwanzo kufungua ofisi ya ukombozi wa Afrika jijini Havana nchini Cuba, wakiwa wamepelekwa huko na Abdurrahmani Babu pamoja na Al Sultan Isa, mahali ambako pia alipata mafunzo yake ya kijeshi. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.